Mimi namwakilisha General Abdul Matata wa Lubarika, nafikiri nyinyi wote mnamjua, watu ya territoire ya Luvungi, ni initiateur wa Mai Mai depuis 1996. Sitaongea mengi isipokuwa nataka niguse neno moja kama vile piste de solution yenye inasababisha sisi wote tuko hapa kwa muda huu, ni kuhusu Olivier Gasita. Kwa sababu gani? Najua watu wa Uvira wengi wanasema kuwa wazalendo wameshakuwa farceurs, wanashindwa kufanya kazi, wanashindwa kumpiga Gasita, wanabakilia tu kuongea ongea. Kwa maana gani? Huyu General Gasita ni mpira, yani ni kabumbu ambayo communauté internationale, Nations Unies imeutiliser juu ya kugonganisha watoto wa baba moya. Na wale watoto ni nani? Ni FARDC na Muzalendo. Kwa sababu gani? Walijua kama kwanza leo wameshaona kama njama imeshafeli, kwa sababu walikuwa wanajua kama arrivée ya Gasita mu territoire ya Uvira kuhusu uchungu wa wapatriote ba Maimai, moja kwa moja hatutangoesha ni risasi italia, na ile risasi italia kati ya nani? Kati ya FARDC na Mzalendo. Kisha waambie rais, tizama watoto wako wawili wanaanza fanya nini? Wanaanza pigana. Mko nifuate vizuri. Sasa kutopigana kwetu si kusema kama tulikosa nguvu, tulifikiria. Kwa sababu gani? Mfano wa Gasita ni sawasawa na kinywa na ulimi. Gasita iko katikati, lakini kuna kitu kiko hapa yulu ya kichwa, na kile kitu kilikuwa kinasubiri hii kitu kiko katikati ya ulimi kigongane, kisha kile kiko katikati ya hapa yulu ya kichwa kiteremke. Mnaifuata vizuri? Ile ni mfano. Maana yake nini? Adui alitafuta njia za kupenyeza, njia za Ndolera, njia za Lemera, njia za Kigeregere, Muho Plateau, akakosa njia, akakuta vitoto chui vinamsubiri. Sasa akafanya nini? Mko nifuata vizuri? Wakasema inabidi tutafute mpira, yani kabumbu yenye itasababisha Barcelona na Real Madrid wagongane. Mko mnanifuata vizuri? Wakaileta hapa katikati. Maanake nini? Banasubiri sasa wale watoto wa baba moya bacentre balo bagongane, bavunjane wenyewe kubenyewe. Mimi siku Gasita alikuya, nilikuwa présent. Alifika ku bureau ya 33e région militaire kwa commandant région, mimi nilikuwa pale sur place na tukamwambia rudia, hatuwezi changia na wewe bureau. Nilikuwa sur place. Mko nifuata vizuri? Ba mingi parce que tuko na ba officier supérieur sans qualité. Manake nini? Ni officier mwenye hajijue, ni officier mwenye anategemea kama risasi ndio inatakiwa ilete suluhisho, lakini risasi kweli italia kwenye hakuna maafa. Tukawaambia hapana, hii ni siasa ya wazungu, mwache tuongee kwanza na Gasita ana kwa ana. Mnanisikia vizuri? Paske hatutaendelea kufanya politique ya chaise vide. Mko anifuata vizuri? Sasa pamoja na ile yote, mzungu alikuwa anategemea kuwa wakati mimi na wewe, mimi sisi na FARDC tunaanza kugombana, si wazalendo sasa wanasikia mnakuwa attaqué, batatoka kumilima banakia saidia huku chini, kisha wale walikuwa wanatafuta njia kule wanafanya nini? Banaingia. Hamuyajua, hii ni mpira yenye inawekwa hapa. Kwa kumaliza, nasema nini? Nataka nitoe ushauri. Muda iko mchache, mnisubirie kidogo. Muda iko mchache. Nilikuwa nataka niwaambie ukweli, lakini muda haitaturuhusu kwa sababu kuna wengine. Mnisikie sasa, tumalize. Sawa? Msikie tuongee. Mnajua vita ambayo tuko tunapigana, kuna adui wa nje na adui wa ndani. Adui wa ndani ni nani? Ni huyu Mkongomani, huyu Mfuliru, huyu Mushi, huyu Mubembe, huyu Murega, mwebiko bana.
Utiliser alete corruption, rushwa mu FARDC na muwanini na muwazalendo. Mko nifata vizuri? Et aussi kuko ba commerçant en politique, ni bale betulichagula ba député nationaux, ba député provinciaux, wanaendelea kufanya nini? Kukamata franka ya adui na biko wanaleta sumu mwa adui muwazalendo, banakuwa kuleta ugonganishi kusema kama no Mfuliru Mushi ndio alipana province. Bongo kweli? Bongo kweli? Lakini tunaenda concernant notre constitution inatuambia eti wakati Mushi kwa gouverneur mwanatakiwa kuwa adjoint wake ni Mubembe au Mfuliru. Bongo kweli? Ese kule ku province hakukuwa Bafuliru, hakukuwa Wabembe, lakini wote walikimbia bakaacha province. Bongo kweli? Sibe tuliishi Bukavu, ulikuwa unakutana polisi anavala tenue ilisha yale bilaka huku na huku kumatako, lakini wakati M23 inaingia Bukavu, banafungula mu police judiciaire, mulitoka 10,000 tenues mu sachet, baliachia ravitaillement ya nini ya M23. Mko nisikia vizuri? Paske balikuwa balisha corrompre jeshi ku niveau ya yulu, haiko ku niveau provincial. Sasa mimi kwa kumaliza nitaka niwaambia nini? Hatutaweza vita kabla hii 450 tribu ya Congo hatuyaungana, si wote tuformule jeshi hii moya. Mnanifuata vizuri? Sasa nataka nimalize. Kumaliza, nataka nitoe husia za ushauri kwa wazalendo. Kwa sababu gani? Leo mzalendo anajua kama ikifika 18h 19h anapiga nini? Risasi. Selon code pénal banaita nini? Disparition des munitions de guerre. Uko unapoteza nini? Munition ya vita. Wako unapiga masasi kasi hayafika. Sasa ikifika utapigana na nini? Hakuna kitu. Et aussi kuko ba commandants ou bien ba généraux banashindwa kuelewa kama pour être un officier kuko mambo matatu. Il faut savoir ce qu'on appelle commander, corriger, contrôler. Mnanifuata vizuri? Mnanifuata vizuri? Sawa. Twende pole pole. Banasahau après la guerre c'est la justice. Et aussi conformément la livre de la loi militaire inatuambia mu article 56, 156, 157, 158, association de malfaiteurs. Uliordonner batoto bapige masasi bakaua FARDC, bakaua raia, utaulizwa kesho. Mnanifuata vizuri? Paske inalomba tufanye kitu na tutumie nini? Akili. Kwa hiyo sitakuwa mrefu, mnaona viongozi wako wengi. Nitawaomba muwe na subira, siku ingine tutaongea. Merci.